Tazama, hawa ni mashabiki wa Yanga wakiendelea kuzungumza.
Ule wali kwenye sherehe yetu namaliza kula wali hapa.
Ehe.
Namaliza kula wali ule wa Haji Manara, baki alikimbia kwa aibu, sawa.
Ehe.
Lakini sasa hivyo kimbia kafana makanito bana, ndugu yangu we, nenda airport apokee mzigo, sawa. Kwenye hiyo sherehe yenu, sawa. Na mimi ukifanya bana, muungwana lazima akirimishwe, sawa. Kaja nimepokea mzigo safi, ndio hapa unapokea kwenye sherehe zile sare nne zile, sawa.
Ehe.
Sasa harusi ndo leo. Sawa. Ni kwa hiyo sasa mwali ameshatangulia tayari. Katangulia tubaki sisi hapa tunakula wali wetu jamani. Msa Haji Manara nakushukuru sana ndugu yangu. Ila umekimbia aibu mfano maana. Aliyokukumbusha ukimbie. Umefanya. Jamani karibuni kula jamani.
Hao ni mashabiki wa Yanga wanakuambia wamekamilisha sherehe yao, wanakula pilau la sherehe.
Haji Manara.
Tunakula pilau letu la sherehe.
Salamu.
Pilau la nyama la kuku.
Wewe nani mshabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga hivi, Yanga damu.
Yanga damu.
Lia lia. Yanga lia lia.
Ehe, wanakula
Tunakula wali.
Jamani tuna enjoy.
ili pilau umelitoa wapi?
Ili kanitumia Haji Manara, kanitumia Haji Manara.
Sina harusi.
Aye kanitumia Haji Manara. Kwenye harusi yao sana olewa leo.
Si leo harusi.
Simba naolewa leo. Sawa. Kwa hiyo Haji Manara kanitumia hapa.
Leo Simba kaolewa.
Nimeenda airport fast tu nimpokea, ndio sasa nimechoka hapo kuingia kidogo. Ndio nipokea na kula sasa hizi. Enjoy.
Alafu mimi dada,
Kwa hiyo kaleta alafu kaondoka.
Sasa imetumwa tu.
mimi nilijua tunacheza na timu ya maana.
Imetumwa tu.
Kumbe tunacheza na makolo wale. Tumewaletea pilau ili hapa waje kula. Ndio pilau lao hili.
Unazungumziaje dakika 90 zote za mchezo?
Sisi tunashukuru Mungu kwanza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tumecheza mpira safi, mpira wa makini, mpira hamna. Wale tulikuwa tunacheza nao ni mazee, hayana lolote, yalikuwa yanangusha angusha pale. Tumewakata kengebe chote na pilau lao ndio ili hapa, tunamaliza kula, tunaondoka sisi.
Mchezaji gani wa Yanga amekufurahisha sana leo?
Mimi sio mmoja. Nani kwanza Shishimbi. Shishimbi leo amecheza mpira ase sijawahi kuona. Sawa. Kuna dogo namba 6 Faisal Salum mtoto ase. Yule yuko vizuri, sawa. Hata Morrison ase Morrison anacheza mpira mzuri sana, ila tu alichokosea kwamba kumtoa nje tu, apata injury kidogo atoa nje, lakini ile ndio pona pona yao kwa sababu pale
Atembee juu ya mpira.
kwa sababu kuna mmoja pale kaja hapo akagana kidogo pap. Sawa, nikasema hela za balaa, ile nikamwambia tulia Morrison, bado tunawadai hao. Ngoja tuingize chumba. Na kweli napigwa faulo, mashine kaingia, sawa. Lakini akajua huyu sasa atatuaibisha. Ndio maana akamtoa mapema tu. Lakini sisi tunachosema kwamba hizo ni salamu, sawa, tunajua kwa kawaida huenda wakachukua ushindi, nani ubingwa, sawa. Lakini bana hata hao timu zingine za nje, sawa, zisha kupoteza, sawa. Lakini sisi hapa tunaonyesha jeuri tu kwamba hivi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri na tunajiweza nje ndani. Sawa? Hatusumbui. Simba hatusumbui. Labda sijui labda Barcelona huko.
Mtazamaji wa Jamvi, pilau linanukia.
Ile kung fu ile ya Manara ile kum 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 kum. Kapigwa yeye leo.
Hao ni mashabiki hao. Ehe.
Kasi yake mzuri.
Leo tunameoa leo.
Bwana, ndugu ya mwandishi wa habari, leo mimi na furaha sana kwa kumfunga mke wangu. Unajua zile sare zilikuwa za Simba. Unajua hilo? Bwana, mimi nilikuwa naumia sana, walikuwa wanabebwa sana. Lakini leo mimi na furaha sana. Nimemfunga mke wangu nyumbani, nimemtandikia sasa hivi ule uwanja ulikuwa nani? Wa mke wangu. Umesikia ndugu zangu mtangazaji? Unasikia? Bwana, mimi na furaha sana. Nashindwa kuongea mengi. Bwana, kesho bwana.
Mashabiki wa Yanga ni wengi kuliko
Kwanza dada, mimi na furaha sana. Jambo la kwanza nasema alhamdulillah tumemtandika mtu wetu kwa sababu Manara alioji. Hizo sare mpaka lini? Sasa mwisho wa sare ni leo. Umeelewa? Nataka nimwambie Manara kwamba sisi tumemzaa kama Adamu alivyomzaa. Na kama anabisha mwambie tumemzaa Sukuma, Manara anajua. Kwa hiyo leo tumemwonyesha sare, tumemvalisha. Sina mengi, nasema Yanga Afrika mbele kwa mbele.
Mlikuwa mnacheza na Manara au mlikuwa mnacheza na Simba?
Wote kwa wote, Manara, Simba, wote tunacheza nao.
Cha kumalizia dada yangu hapa. Unajua leo maana ya ushindi wa leo, leo huu sio ushindi mdogo. Sisi tunauheshimu ushindi kwa sababu sisi tunaona ni ushindi mkubwa, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani na uhakika, na hata kabla ya gemu hii nishaweza kuzungumza Simba anakufa. Kwa sababu gani? Simba hajawahi kushinda mbele ya rais. Umeona? Ilikuwa 78 amefungwa mbele ya Mwinyi. Ilikuwa 2000 na ngapi wamecheza na Kagera, Simba amefungwa mbele ya Magufuli. Leo amekuja rais wa Kafu, amekuja Rais Magufuli. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika. Nilikuwa na uhakika kwamba Simba leo lazima apotee, na tulimwambia. Na tulisema mashabiki wa Simba wasije wengi, wasijae uwanja. Hawakutusikia, wakatuona kama sisi tunaigiza. Na tuliwaambia, nikamwambia Erasto Nyoni, tukamwambia kina Wawa kwamba jamani, msimkabe Morrison mkimuona, mwacheni afunge. Nyoni leo kaleta jeuri. Kaenda kumkaba Bernard Morrison, kavunjika nyonga miezi 8 ya chezi. Nafikiri wote mmeona. Kwa hiyo sisi tunachomwambia ni kitu kimoja, kwamba tunatoa onyo kwa wachezaji wengine, kwa timu zingine zinazofuata mbele, kwamba Morrison sio mtu mzuri. Morrison akija muache afunge, eli ukubali kufungwa kuliko kama Nyoni kilichomtokea. Na kitu kingine leo nataka nimhakikishie Manara na mashabiki wa Simba kwamba wasirudie kumlinganisha Morrison na Miquissone. Sisi tulisema Miquissone hatumkabi na kweli mmeona leo hatujamkaba Miquissone, tumemwacha acheze kama anavyojua yeye. Tulimwambia hawezi kutufunga nyuma unapokuwa na Kevin Yondani, unapokuwa na Makapu, unapokuwa na Juma Abduli, unapokuwa na Jafari, wewe unapita unaenda kumfunga nani? Nafikiri leo ni onyo dogo, tumetoa onyo. Wana bahati kwa kuwa Simba ni majirani zetu. Umeona? Ndio maana tumewashtua kwanza kimoja, pap chukueni na mpira mwingi tumewapigia. Ila isingekuwa hiyo tungeziba mdomo wa Manara, tungeziba mdomo wa Simba, sio kama mdomo hatujui. Wamerudi na nyama wamezibeba leo.
Haya bwana. Hao ni mashabiki wa Yanga. Hapa pembeni naona kuna mashabiki wa Simba. Brother, mambo vipi? Safi. Upo poa? Shabiki wa Simba ananikimbia jamani. Labda ni kwa sababu huyu hapa mwingine, yeye yupo tayari kuongea. Mambo vipi?
Bwana fresh vipi?
Pole kwa matokeo.
Asante.
Ulitegemea hiki ambacho kimetokea?
Sikutegemea, ila huu ni mpira tu. Hili ni game tu, tumekubali matokeo.
Unaizungumziaje Simba iliyocheza leo?
Simba iko vizuri sana, iko vizuri, ila sema basi mambo madogo.
Ukiangalia dakika kipindi cha kwanza Simba ilionekana kukosea hasa katika eneo la kiungo mpaka inafikia sehemu mabeki ndo wanapandisha timu akiwepo Pascal Wawa.
Pale Simba ni kidogo tu, yani pale beki nyuma haijakaa sawa, lakini kutoka kwa Mkude kwenda mbele, yani kiungo ni fresh tu. Yani Simba iko vizuri, ila kidogo tu nyuma hapa kidogo bado kuna tatizo kidogo, lakini iko vizuri.
Huyo ni shabiki wa Simba, anaonekana bado ana matumaini na timu yake. Anakuambia ni makosa madogo sana ya kurekebisha. Wewe naye unazungumziaje kikosi chako?
Leo ni game ya pili tunacheza dabi. Dabi ya kwanza tulipata pointi moja, leo tumeshindwa kupata pointi moja. Wenzetu wametumia nafasi moja waliotengeneza, wamepata matokeo. This is game. Tumeyapokea matokeo kama mashabiki. Kubwa tunaloangalia, tupo juu ya table. Yaani sisi na Yanga, Yanga wamechukua pointi 3, wao jukumu lao halijaisha. Yaani wao wana jukumu kubwa mpaka kufika kule juu tulipo sisi. Sisi
Yanga wenyewe walishakubali, wanasema kama nyie kombe chukueni tu, lakini walichokuwa wanakihitaji wao ni alama 3.
Yanga wanachoshindwa kuelewa, hawajui kama kwenye ligi Yanga ipo moja, alafu timu nyingine zipo 18 na Simba ipo moja. Sisi tumepoteza dhidi ya Yanga, lakini tunashinda dhidi ya timu nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ujue kama kwenye ligi kuna game 38, Yanga unakutana naye mara hizi mara mbili. Asante sana.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama unavyoshuhudia, hilo ni gari la Yanga likiwa linaondoka katika uwanja wa Taifa wakisindikizwa na mashabiki wao, lakini nadhani hii ni kwa sababu timu hii imefanya vizuri. Sidhani kama wangefanya vibaya kuna uwezekano wa kulisindikiza gari kama hili. Lakini naamini licha tu ya matokeo, wachezaji ndani ya gari wakiwa na furaha yao. Huyo ni afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz. Gari hili limebeba viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji kwa ujumla. Tambo zile, tambo za Antonio Nugaz. Akiwa anazungumza na mashabiki pale, mashabiki wa Yanga. Wanaomba jezi, anawaambia jezi ninayo moja jamani, nitawapaje nyingine? Yule ni Faisal. Feitoto, moja kati ya wachezaji waliofanya vizuri sana siku ya leo. Haruna Niyonzima huyo. Anapewa ice cream. Mashabiki hao. Sijui ni mchezaji amenunua au namna gani vipi. Gari limesongwa kama hivi. Simba wenyewe bado wapo uwanjani hawajaondoka. Labda wana mawili matatu ya kuzungumza kutokana na mchezo walioucheza siku ya leo. Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, ndo kama hivyo, hao ni Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi wakiwa wanaondoka katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kuondoka na alama 3 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi hao, aka wa kujiita mnyama. Na nikusihi tu uendelee kufuatilia Jamvi Online TV kwa ajili ya mambo mengi zaidi na habari na taarifa mbalimbali za kimichezo, kisiasa, kijamii, Kila kitu kinapatikana Jamvi Online TV. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.